Kwanza nataka nishukuru wakaaji wa Jacaranda na tuko na mgeni ama tuko na wageni kutoka Migori, spika wa Migori aka hapa. Nikimaliza kuongea atakuja wasalimie. Sawa sawa.
Sawa.
Na sisi tunajua ya kwamba maandamano yetu, the people president Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba maandamano ni amani. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Wema.
Maandamano ni amani.
Kabisa.
Tunaona kwa mtandao watu wengine wanaposti, oh Raila ameposti maandamano, oh Raila ameogopa. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga ya kwamba mimi kama kijana niko tayari kukufa, na yeye amebakisha vitu ngapi?
Mbili.
Kukula na Mungu amchukue. Ile maisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekaa hii Kenya na kufaitia hii Kenya, mimi ninaamini kama Okanga, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hawezi ogopa. Na maandamano yetu ni maandamano ya amani. Tumejua wamenunua magunzi na wamenunua magari mzee na wameprint t-shirt za Azimio ya kwamba waanze kuleta furugu, wavae t-shirt ya Azimio ndio waanze kuleta ghasia. Na sisi kama bunge ya Jacaranda, mimi kama Okanga ninasema hivi, ukiona mtu yoyote ambaye atakuwa kando yako akijaribu kurusha mawe, gwama na huyo ko, huyo sio wetu, huyo sio mtu wetu. Tunataka tuambie government ya Kenya, maandamano haiko Kenya peke yake, iko Afrika. Nigeria wanaandamana, South Africa wanaandamana, Senegal wanaandamana,
South Africa.
Tunisia.
Tunisia wanaandamana, tukiwemo Kenya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba maandamano yetu ni maandamano ya amani, ni maandamano wananchi wanalia, uchumi imepanda, maisha imepanda juu. Ruto alisema ya kwamba akiingia atafanya mambo bottom up. Saa hii unga ndio hii inapanda tu ikienda juu, mafuta ndio inaongezwa tu shilingi 2, shilingi 2. Sasa nyinyi wananchi niwaulize, kama Ruto ameingia kwa government, mafuta ndio anaongeza after 2 months shilingi 2, 2 months shilingi 2, na sasa akimaliza miaka 5
Shilingi 2. Shilingi 40.
hiyo mafuta lita itakuwa pesa ngapi? Wewe mwananchi, mimi nataka nikutoa ujinga kwa kichwa, na sijasema wale waka hapa, wale wako Sugoi, wale wananchi wa Sugoi.
8,000. Correct.
Mimi nataka kuambia hivi ya kwamba wananchi wa Sugoi wale wamewekwa mafi kwa kichwa. Raila Amolo Odinga hakuna siku atalala njaa kwa boma yake.
Hakuna.
Raila Amolo Odinga hakuna siku watoto wa Raila watalala njaa kwa boma yao. Baba ni mtu milionea, lakini kwa sababu baba hajipendi, anaona wananchi wanalala njaa, watoto wetu hawajaenda shule, wamama wajaolewa, wazee wajaolewa, biashara imekatwa yote, mshahara imekatwa, maaskari wanaumia.
Mshahara inakatwa. Mshahara inakatwa. Hata ya polisi.
Na mimi nataka niambie polisi, wale wananichukia na wale wananipenda, mjue ya kwamba hakuna hoteli ya polisi, hakuna unga ya polisi, hakuna sukari ya polisi. Kama Ruto anawapenda, awatengenezee supermarket yenu, ndio tujue nyinyi mko kwa serikali.
Hakuna chai ya polisi. Kabisa. Hapo atengeneza mwenyewe.
Kama Ruto anawapenda, awaundie unga yenu. Sisi tukinunua unga 200, nyinyi mnunua 50.
Eh. Hivyo.
Sawa sawa, hapo ndio tutajua polisi wako kwa serikali.
Hivyo.
Lakini sasa nyinyi niwaulize, si mliona hii Jacaranda polisi? Si walikuwa wanaenda wanachomewa pale Chapo na wako kwa serikali?
Wanachoma.
Hata mimi kama Okanga siwezi chomewa Chapo, na polisi ako kwa serikali anachomewa Chapo.
Eh.
Hiyo ni tabia gani? Ruto aliingia akisema atatengenezea polisi mishahara, na mimi najua polisi wako hapa wametumwa. Endeni muangalie Jacaranda kuna nini. Mimi kama Okanga niko hapa na ninaomba tafadhali polisi, shika mimi ukiwa hapa. Mimi niko kwa haki yangu, na hata ukishika Okanga hawezi choka kusema Raila Amolo Odinga tosha. Hata ukiniua kwa mchanga bado nitaongea mambo ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka niambie watu wa Jacaranda, maandamano yetu iwe maandamano ya amani. Sawa sawa, vijana mnasikia?
Hivyo. Tunasikia.
Maandamano ikuwe maandamano ya amani, na mtu yoyote ambaye atajaribu kufuruga, sisi si wanawake bwana, hatujabeba makende kwa mikono,
Tunabeba kitambaa nyeupe ndio tunabeba.
Tumebeba
hatujabeba mayai kwa mikono. Makende iko kwa longi na mikono iko wapi?
Venye ya Ruto pia iko kwa longi.
Venye iko hivyo, sawa sawa.
Hivyo.
Kwa hivyo sisi tunasema kama watu wa Jacaranda ya kwamba maandamano ya kesho Baba amesisitiza ya kwamba holiday ni kesho, hakuna kwenda kazi. Hata leo mimi nimeanza holiday yangu na siguzi bibi kwa sababu niko kwa holiday. Venye nilienda kwa kampeni nikifunga zip kupiga kura, hata leo bibi yangu nimemwambia, baba amesema tuko kwa holiday kila kitu, na hii mali lazima iwekwe, ndio kesho kama nitarudi nikiwa hai atakula Tuesday, kwa sababu vita yenye tunaenda kupigana ama ile maandamano tunaenda si maandamano ya Raila, si na maandamano ya Kalonzo, sio ya Olekina, sio ya Martha Karua, ni maandamano ya mwananchi yule amesema amechoka, enough is enough.
Ni ya Wakenya kawaida. Enough.
Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kama hii mwaka hawezi maliza wizi ya kura, hata mimi Okanga nikisimama 2047 wataniibia. Lazima wizi ya kura iishe hii mwaka. Na sisi tunasema Ruto ufungue sava. Kama ulishinda kura, fungua sava. Kama ulishinda kura na wale wazungu wako kimbele mbele kusukuma baba, kila wakati wanampigia simu, kila wakati wanampigia simu, kaeni kwenu, kaeni kwenu.
Hata hatutaki kuona magari ya UN hapa,
Sisi hatutaki hata kuona embassy ya UN.
hatutaki.
Sisi tumechoka. Hawa wazungu wanakuja huku wanakaa maisha mazuri, na sisi tunakaa kama chokora, tunakaa ni kama tuko nje ya utumwa. Tumekataa. Tumefanya nini?
Tumekataa.
Tumefanya nini?
Tumekataa.
Tumefanya nini?
Tumekataa.
Semeni kwa sauti wasikie.
Tumekataa.
Tumefanya nini?
Tumekataa.
Jacaranda power!
Hiyo maneno.
Jacaranda oye!
Oi.
Kwa hivyo mimi naomba vijana, leo tunalala kwa hii kiwanja, sawa sawa,
Eh.
Hakuna mahali tunaenda.
tunakula hapa, silanji mumekula, sawa sawa.
Eh.
Naenda kuorganize supper, mtakula, mtakunywa.
Enda.
Na mimi naomba watu kutoka wasichana wa Kisumu walandi hapa Jacaranda, tutalala uchi, lakini hatutafanya.
Ah, Okango, hiyo ni uongo. Ah, hapo umeharibu.
Jacaranda oye!
Oi.
Jacaranda oye! Na ukitaka kujua hatutafanya, mimi kama Okanga, hata iwe imesimama kama chuma, nikifikiria tu Ruto ni president, inalala tu pole pole.
Hey.
Na zingine huwa naweka mentality kwa kichwa, nisema Raila ni president ndio nipige shoti ya pili. Lakini mimi niko na shida, baba asipokuwa president ndoa yangu tena inazama, kwa sababu nilikuwa na bibi wa UDA nikafukuza, nikamwambia enda tafuta bwana wa UDA, na bwana watu wa UDA waoi.
Hatufanyi.
Kwa hivyo nataka nikaribishe spika. Huyu ni spika ya Migori na amekuja na atawaongelesha, na youth leader ODM pia aka hapa wa Migori, sawa sawa.
Wa Migori.
Kwa hivyo nitawapea nafasi awasalimie, awaambie mawili matatu, kisha mimi nitaondoka.
Bunge oye! Jacaranda mmeiva?
Tumeiva.
Hii raundi hii hatucheki na mtu. Na Migori tumekuja timu kubwa, sio kidogo. Tumekuja full. Vijana mmejitayarisha?
Tumejitayarisha.
Hebu nione ngumu ya Jacaranda juu.